Hola, Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee sehemu hii ya 16. Ninaendelea kusoma kwenye Zaburi ya 19 mstari wa 7 mpaka wa 10. Inasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni adili, hubadilisha moyo. Tushaona sheria ya Bwana na ushuhuda wa Bwana. Leo nataka tuingie kwenye sehemu ya maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Na hapa kuna kitu kizuri sana cha kujifunza kuhusiana na Mungu, jinsi alivyomuumba mtu. Neno la Mungu au vitu ambavyo tunajifunza hapa ni pamoja na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho kinaufurahisha, yani kilikuwa designed kufurahisha moyo ni maagizo ya Bwana, kwa sababu hayo maagizo yana uadilifu ndani yake. Uadilifu maana yake nini? Yana integrity, yana ukweli kwa asili yake tu hayo maneno, hayo maagizo. Maagizo ya Bwana yana ukweli, yana uzuri, yana integrity, yana thamani, yana miiko ndani yake ambayo hufurahisha moyo. Kwa hiyo moyo unafurahishwa na maagizo ya Bwana. Ndivyo ambavyo moyo wa mtu uliumbwa. Moyo wa mtu umeumbwa ili kuyafurahia maagizo ya Bwana. Hatujui tu hilo, lakini sasa kama ukitaka kujenga tabia ya kuyafuatilia maagizo ya Bwana ili uweze kuyatenda, moyo wako utakuwa ni moyo wenye furaha. Moyo wako utakuwa umetulia, umetuama, umekuwa kama maji yaliyotuama yamefika mahali pake. Kwa hiyo maagizo yale ya Bwana, maagizo ya Mungu yale yaliumbwa, yalitengenezwa kwa ajili ya moyo. Neno la Mungu limewekwa au limetengenezwa kwa ajili, limefanywa au limetamkwa kwa ajili ya moyo, sio kwa ajili ya akili. Nilishagusia kidogo hapo nyuma. Neno la Mungu limefanywa kwa ajili ya moyo, sio kwa ajili ya akili. Kwa hiyo haisaidii kwa mtu kukariri tu Biblia. Na watu wengi wamekariri Biblia, wana nia nzuri, wameokoka, wanaenda mbinguni, lakini mioyo yao haina furaha. Kwa nini haina furaha? Ni kwa sababu hawayafuatilii au yale maagizo ya Bwana hayapo katika mioyo yao. Niliongea kidogo katika sehemu moja kuhusiana na kumwamini Mungu mpaka kutetemeka ambako mashetani yanako yao, hayo yenyewe yanamwamini, yanaamini kwamba kuna Mungu mpaka yanatetemeka. Lakini baada ya hapo hakuna chochote ambacho yanakifanya kufuatilia ile imani yao. Imani yao ni imani iliyokufa kwa sababu haina matokeo, haina matendo. Imani bila matendo imekufa. Nikasema kwamba pia kuna watu ambao wanatetemeka sana, wanaweza kutetemeka kweli kweli, wakifikiri kwamba kule kutetemeka ndio kumwabudu Mungu. Wengine wanaenenda kwa hofu, kwa sababu pia neno kicho linatafsiriwa katika maeneo mengine kama hofu. Hata kwa Kiingereza neno kicho ni fear, reverence ni fear of God. Kwa hiyo wanafia kabisa, wanamhofu, wanamwogopa Mungu. Na tena mara nyingi wanasemaga muogopeni Mungu. Kwa hiyo ukiwa na tabia hiyo ya kumwogopa tu Mungu, manake utakuwa unajificha. Ukiona kwamba hatishi wakati fulani, humuogopi. Au ukipata mazingira ya kukwepa kule kumwogopa, ni kama mtoto akiwa shuleni, tulipokuwa shuleni tulikuwa tunacheza sana.
Tunacheza sana na haturuhusiwi kucheza sana, tunatakiwa kusoma, uingie darasani. Sisi tunaenda huko mapolini, tunaenda kucheza, tunafanya kila kitu tofauti na vile walimu wanavyoagiza, kwa sababu hawaoni. Wakati mwingine tunatoroka shuleni, tunaenda nyumbani tu. Shule za msingi za zamani, wazazi hawa, walimu hawaoni. Lakini tukitishiwa, tukichapwa viboko, huwa tulikuwa na tabia ya kutulia kidogo. Kwa nini? Tumetishiwa. Lakini sasa ile haiko sustainable. Kitu ambacho kiko sustainable kwako leo hii sio kumuogopa Mungu. Kumwogopa Mungu iwe ni sehemu, ni mwanzo wa kujenga mahusiano naye. Lakini ukiwa unamwogopa Mungu huwezi kujenga naye mahusiano. Iwe tu mwanzo. Baada ya hapo ukishamjua Mungu vizuri, kwamba yeye ni mwema, kwamba yeye ni mzuri, hautamuogopa tena, bali utaambatana naye, atakuwa ni rafiki yako, utaongea naye. Ifike kiwango cha namna hiyo. Yale maagizo anayokupatia ambayo yana uadilifu kama tunavyoona hapa, yawe ndio sehemu, yawe ndio maisha yako, yawe ndio maisha yako kwa ujumla, kwa kiwango kikubwa sana. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Kwa hiyo moyo wako umeumbwa kwa ajili ya kuyapokea maagizo ya Mungu. Na kuna sehemu nyingine inasema neno la Mungu na lijae kwa wingi mioyoni mwenu. Likijaa katika moyo wako, linaubadilisha moyo wako, linabadilisha mazingira ya maisha yako kutokea ndani ya moyo wako. Kwa hiyo tokea ndani ya moyo wako unaanza kuwa na maisha tofauti, unaanza kuwaza tofauti, unaanza kuzungumza tofauti, unaanza kujiona tofauti na ulivyojiona kabla, kwa sababu badiliko lile limetokea ndani ya moyo wako. Kwa kusudi la maagizo ya Bwana kwa ujumla wake wote, sio maagizo tu ya neno la Bwana kwa ujumla wake wote, ni kwenda kugusa moyo wako na kuubadilisha, kubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Tunaposema toba pale, toba maana yake ni kugeuka. Sasa mtu hawezi kugeuka kwa nguvu zake tu mwenyewe. Hawezi tu kuamua kwamba leo nimegeuka, nimeacha vitu fulani. Haitoshi. Anaweza, wapo watu wanaokuwa labda alikuwa mlevi anafanikiwa kuacha pombe, alikuwa anavuta sigara anafanikiwa kuacha sigara, alikuwa mzinzi anafanikiwa kuacha ule. Inawezekana wapo watu wa namna hiyo, lakini hiyo haitoshi. Haitoshi. Toba sio hicho tu. Toba maana yake ni mabadiliko yanayotokea ndani, yanayobadili asili ya mtu. Kwa hiyo maana yake ukisema umetubu, maana yake moyo wako ndio uliobadilika, umebadilishwa na neno la Mungu, umebadilishwa na maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu ni adili, hufurahisha moyo. Kuna ndugu mmoja anaitwa Sauli. Mungu alimwagiza aende akawaue Waamaleki. Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli. Kaenda kule akaua baadhi tu ya watu, akaacha wengine, akaacha na nyara, akazirukia nyara, yani ng'ombe, vitu vizuri vizuri akaviacha. Kwa nini? Nikaa nafikiria kwa nini hakumuua yule mfalme wa Amori, alikuwa anaitwa mfalme Agagi. Nikakumbuka inawezekana huyu mfalme Agagi alikuwa rafiki yake na Sauli. Walikuwa ni watu wa karibu, wanabadilishana mawazo, wanaongea, wana uhusiano. Ndio maana alimwacha akarudi naye. Kwa hiyo alikiuka maagizo ya Bwana ambayo yalikuwa na uadilifu kwa sababu ya kufuata passions za moyo wake. Ndivyo ambavyo watu wengi walivyo hata leo. Ikifika mahali maagizo ya Bwana yanakinzana na passions za moyo wako, unayaacha. Sasa passions za moyo wako basi ziwe na mwelekeo kwa Mungu, ziwe na mwelekeo kwa neno la Mungu. Neno la Mungu lile litabadilisha hata passions za moyo wako, litabadilisha desires za moyo wako. Kuna sehemu pia katika Zaburi ya, nafikiri Zaburi ya 37, kama sio 37, 35 mstari wa 3 anasema utamani uwe na desire, umtazame Mungu naye ataweka desire zake Ataweka desire zako moyoni mwako. Ukimtazama Mungu, ukimtumainia Mungu, ukisikiliza maagizo yake na kuyafanya, desires za Mungu zitaingia katika moyo wako, na desires za Mungu zitakuwa za kwako, zitakuwa za kwako. Yani utakuwa unafanya mambo ya Mungu kama vile mambo yako vile, yani anakuwa ni sehemu kubwa ya mambo yako, au inakuwa ndiyo maisha yako kabisa kwa 100%. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Sauli aliyashindwa, hakufata maagizo ya Bwana. Hatimaye moyo wake ukaingiwa na hofu na kihoro, akawa ni mtu wa presha na stress na msuguano na mgandamizo, kwa Kiswahili ule ugonjwa unaitwaje, shinikizo. Akawa mtu ambaye hata akili yake ikawa imechanganyikiwa, akawa kama mwehu, anahitaji kutulizwa kila wakati. Kwa nini? Moyo wake haukuwa na furaha, kwa sababu ulielekea katika mambo mengine tofauti na vile ulivyoumbiwa. Ni kama ukachukua injini ya gari dogo ukaiweka kwenye gari kubwa, havifiti. Gari kubwa yani ile gari halitaweza kwenda kama ambavyo inatakiwa, halitakuwa na furaha, likifika mlimani litafeli tu. Gari kubwa limebeba mizigo, lina makontena mawili alafu lina injini ya IST, haliwezi kwenda. Ndivyo hivyo moyo wako uliumbiwa neno la Mungu ili uweze kwenda, lazima injini yako iwe ni neno la Mungu. Lazima neno la Mungu likae moyoni mwako. Kitu kingine kikikaa, moyo wako hautakuwa na furaha. Mungu akubariki sana. Tutaendelea na sehemu inayofuata.